Na ndicho ninachokiona kutoka kwa Salmin, ndicho ninachokiona kwa Mkojani, kwa sababu wote ni mabondia wazuri.
Lakini ukitazama buti nyingi sana mara nyingi.
Nice counter.
Yes, counter nzuri. Mara nyingi buti nyingi zimekuwa zikiwa na pressure kwenye raundi kuanzia ya pili, kwa sababu hii raundi ya kwanza ni raundi ya observation kwa mabondia wote wawili, kila mmoja anamsoma mwenzake. Lakini mtazame namna ambavyo Mkojani anaonesha uzoefu wake, lakini pia kijana mdogo Salmin naye umeona namna ambavyo wanatupiana jab, imekubali.
Nice right. Yeah, ni kweli Mkojani ni mkongwe, lakini kwa Salmini inabidi awe makini kwa sababu ni bondia mzuri, ni kama ataongeza, kwa sababu kinachotufelisha maboksa wengi au shida sio kukua, shida ku maintain pale ulipo.
Ndio.
Yeah.
Na umeona namna ambavyo Salmini amekuwa na naweza kusema confidence ya hali ya juu. Unajua ukikutana na mtu ambaye ni mzoefu kwenye ringi sometimes inakupa pressure, lakini kwake imekuwa tofauti. Amekuwa akimkatia ringi lakini pia akimfuata, kwa sababu namna ambavyo Ally Mkojani anavyocheza, anacheza kwa timing kubwa sana kutokana na energy cha kwanza. Ukiangalia hata average ya miaka hazifanani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anakifanya kama skills ya kuweza kumkwepa
Na
Nice right.
Salmin.
tumeona yeah, 1-2 imepita.
Yeah.
Yeah, 1-2 imepita na umeona jinsi gani Mkojani alivyopigwa akayumba kidogo.
Na
Na tukimwangalia Salmin Hussein kama yeye aangaliwe uzoefu wa Mkojani, ila ameamua kuja kupambana na unamuona yeye ndo ambaye mpaka sasa amerusha ngumi nyingi zaidi kuliko Mkojani.
yeah, of course, na nimekiona kibega ya Phil Gadi ya Bwana Salmin, gadi ya Floyd Mayweather.
Naam, round ya kwanza
Yeah.
Raundi ya kwanza imekwisha kumalizika.
imetamatika.
Hii ni bout ambayo
Kupigwa.
Na
Ni kitu ambacho unatakiwa ukirespect sana sana unapokutana na wakongwe.
na ukiangalia Ally Mkojani kitu anachokifanya anakuwa ana swing sana na hivyo kumsababishia Salmin Hussein ngumi zake nyingi anazopiga huwa zinaenda hewani, hazimpati.
Nice one two.
Hiki ni kitu ambacho mara nyingi huwa mabondia mnajifunza kwenye build up kuelekea kwenye hizi mechi.
Nice body. Yeah, ni utulivu. Utulivu, cha kwanza ni utulivu. Ili kuona sasa nipige ngumi wapi, na ndicho anachokifanya Salmini. Yeah.
Lakini Saidi, I mean, Ali nimemwona mara nyingi sana akiwa anapiga overhand kwa sababu ya urefu wake, lakini pia unajua unapokuwa na mikono mirefu mara nyingi inakuwa inakusaidia kama bondia kuweza kuweka distance kati yako wewe na mpinzani wako, na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza ndio kitu ambacho tunakiona hapo.
Sasa hapa kwenye ukizungumzia kwenye reach, kwa maana vimo, mimi naona ni wanalingana. Ndio maana unaona fight ipo katikati, mara nyingi wanakuwa wanapigana.
Wanalingana of course.
Kila mmoja anapotoa ngumi yake inakuwa inafika kwa sababu wote wanalingana.
Ndio.
Yeah.
Na tukimwangalia Salmin Hussein kama amejenga kwamba kujiamini kwamba hili pambano ni langu. Angalia anavyokuja, anavyopiga ngumi, anavyotoka, na hata kama atakuwa amemiss kwenye target bado unamuona anaenda tena.
Nice right.
Yep.
Anachokifanya Salmini ni kupiga ngumi ambazo zina point na inaweza ikawa na faida kwake, lakini kitu anachotakiwa kuweza kukifanya, angalia namna ambavyo kama
Ndio.
Nice story.
alivyozungumza Saidi, ile guarding yake kidogo ina mushkeli kwa sababu Ali anapopiga mara nyingi anazikuta.
Yeah. Yani ile gadi Watanzania wengi au maboksa wengi tunapenda kuiga ile gadi ya Phil, lakini kama ilivyo kwa mwenyewe Floyd, kuna namna kile kibega anakiweka, kwa hiyo ngumi ya mpinzani inateleza, inakuwa inaparaza hivi kwa juu.
Inafaza.
Sisi wengi tunakuwa tunaweka Phil guard, lakini mara nyingi ngumi zinakuwa zinafika kama hivyo.
Zinafika.
Unaona hapo right hand inamsumbua, jab zinapenya.
Yeah. Ndio.
Kwa maana Floyd anaweka Phil, lakini jab bado anaicatch, anaikamata.
Sasa madhara yake ni yapi akiwa anaendelea na gadi ya aina hii mpaka raundi ya mwisho? Madhara yake ni yapi kwenye pambano?
Madhara yapo, anaweza Ally Mkojani anaweza
Na
Mwisho wa raundi ya pili
akapiga right hand
Ikakubali.
imekamilika.
Yeah.
ikafika sehemu mbaya na
Sema.
Hii ni
Yeah.
yeah, sioni kwamba kuna knockout, yeah.
wana stamina ya kutosha.
Kwa hiyo naona kwamba hii fight inaenda, yani kwamba bado watu wana hamu ya kupigana.
Hizi jabu ambazo zinamkuta kwenye uso Salmini zinaweza zikawa zina madhara makubwa kwa sababu zinaweza zikatengeza kati.
Yeah.
Cha kwanza kuna kati.
Of course nimeona kama kuna aina ya cutting kidogodogo imeanzia kwa sababu ya hizo jabu ambazo zimekuwa zimepenya.
Yes.
Sijajua sijaangalia kwa ukaribu, aidha ni zile ngumi au ni hiyo mikumbatiano, labda vichwa vime ya kuna
Vimekutana.
Na
Pia nayo inakuwa inatokea hiyo.
Na ukiangalia Ally Mkojani kama sasa hivi amekuja, yeye ndo amekuwa aggressive, yeye ndo anarusha ngumi, yeye ndo anautaka mchezo zaidi, na
Yeah.
Nzuri.
hata aina yake ya guard unaona
Yes, imekubali.
Nice uppercut.
anapiga 1-2 hapo combination, lakini angalia aina ya guard ambazo anatumia sasa hivi, anatumia zaidi bodyguard na hata anapotaka kumuonyesha mpinzani wake uso, mara nyingi anakuwa yuko mbali naye, ama mpinzani wake anakuwa anapiga ngumi ambazo hazimpati Ally Mkojani. Akiendelea hivi tunaweza tukamuona kijana Salmin Hussein akichoka mapema kabla ya kufika raundi ya 8.
Sasa hapo ni katika kujua kwamba je, Salmini amejipanga na hii aina ya upiganaji huu.
Yeah.
Kama atakuwa amejipanga, tunaona inaweza ikaisha kwa sababu hii aina au hii style ambayo unaona watu hapa wanapigana mara nyingine ni inaandaliwa kwenye gym, kwenye maandalizi kwamba utakutana na fight na bondia wa aina hii. Mara nyingi boxer unajiandaa kulingana na bondia yoyote ambaye atakuja kwa style yoyote.
Ndio.
Kwa hivyo kama amejipanga, naona fight inaendelea bado kwa sababu
Amepiga pakati, imekubali.
nice.
Nimekubali, yeah.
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 Like
Naona Ally Mkojani bado anaendelea kucheza kwa tahadhari akiwa anahakikisha anakuwa yuko mbali na mpinzani wake, na sasa hivi ameamua kukumbatia zaidi kwa ajili ya kupunguza ile kasi ya Salmin
Nice body punch.
Ana reduce energy, of course ni akili kwa sababu ukiangalia Ally Mkojani amekuwa wa tofauti katika raundi hii ya tatu.
Hussein. Ndio.
Amekuwa aggressive kama ambavyo amezungumza, lakini ukitazama amekuwa akizirusha na kuna namna anatafuta combination punch ambazo inaweza ikawa na madhara kwa Salmini. Na anachokifanya Salmini ni kimoja tu kwamba kwa sasa anaona energy ya Ali imekuwa kubwa sana. Nachotakiwa ni kuweza kumkumbatia ili niweze ku reduce energy ama niweze kumpotezea concentration.
Yeah, nice body punch, nice right. Kuna kitu nakiona, kuna shida kwa Salmini kwenye defense.
Yeah, of course.
Yeah.
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika.
Ngumi zimekuwa zikifika.
Kwa maana anapiga sawa, lakini naye anapokea.
Hii ni bout inamhusisha Ally Mkojani
Hicho ni kitu ambacho yani umepiga ngumi ngapi, ngumi ngapi umepokea.
na sasa ni raundi ya 4.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo
Yes, na raundi ya 4 hiyo ndo inaenda kuanza sasa hivi, na tukiangalia bado Ally Mkojani amekuja akiwa bado anaendelea kuwa na nidhamu ile ile, anahakikisha kwamba anaziba sana uso wake.
yeah.
Anajua kabisa amekutana na mpinzani ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga ngumi.
Imekubali.
Tunaona kijana Salmin ameendelea kucheza na game yake ile ile, kutumia zaidi shoulders kama ndo eneo lake na style yake ya kujilinda, huku akiwa anapiga jab.
Yeah.
Sasa tukimwangalia Ally Mkojani namna ambavyo anatafuta ule uwazi ili aweze kumaliza pambano, na Hussein Salmin yeye anaendelea kupunch.
Nice right. Yeah.
Itakuwa ni round ya namna gani? Kwa sababu naona kila bondia amekuja akisema kwamba hii round nataka jambo liweze kumalizika mapema kabisa.
Yeah. Yaani hii fight hawa jamaa wameamua tupigane kwa sababu kila mmoja kila mmoja yani kwamba tupigane.
Hakuna anayejilinda.
Yeah, japokuwa namuona Salmini kuna namna anatafuta gadi, anajaribu kuweka facial guard lakini bado hajaipatia kisawasawa.
Ndio.
Kwa sababu ni gadi ambayo inatakiwa ifanye mazoezi kwa muda mrefu, upate walimu pia wazuri wa kufundisha hiyo gadi, lakini ni nzuri kwa ambaye anaifahamu, lakini ni mbaya pia kama hujaimaster vizuri. Salmini anatakiwa awe makini sana.
Kwa nini Salmin anaonekana anajiamini sana? Ukiangalia azibi uso wake, na si ambaye bondia ana swing sana kwa ajili ya kuhakikisha mpinzani wake ana miss zile ngumi zake. Hiki ni kitu gani? Ni kwamba ni aina ya game ambayo yeye ameamua kucheza, ama ni kutokana na mpinzani ambaye anakutana naye kwa sababu yuko defensive zaidi?
Nice uppercut.
Na kama ambavyo nilikuambia pale mwanzo kuwa namna ambavyo anaruhusu ngumi zinaweza zikamlegeza. Angalia namna uso unavyokutana na punch, akipiga jab zinakuwa zinafika Ally Mkojani, akipiga right zinakuwa zinafika, lakini kuna pakati ambayo anaitafuta, kama utakuwa umeitazama inaweza ikamletea madhara makubwa sana kama itakuja kwenye uzito mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo angalia
Nice left.
Umeona?
namna, angalia imekubali,
Tunaona combination, apiga
Hey.
atakuwa amalize.
1-2.
Alichokifanya Ali ni kuweza kutumia experience kuhakikisha ngoma haiwi nzito kwake.
Ndio. Hapati Salmin apigi tena ngumi ile finish punch. Tunaona fight imekuwa nzuri sana.
Awe makini, awe makini sana. Salmini awe makini sana kwa sababu anacheza na bondia mkongwe. Yaani wakati mwingine unaweza kumpiga bondia mkongwe, unaweza kumpiga ngumi ukasema labda hii kali, ngoja niende nimuingie, ndio hapo hapo unakuta yeye anakuja kukufinish.
Yeah.
Kama ulishaona kuna fight ya Antonio Joshua alicheza
Of course, yeah. Joshua
na kuna boxer alicheza naye hapa mweusi mweusi hivi ana asili ya Kiafrika.
Ndio.
Kuna muda Anthony Joshua alipiga ngumi kali, alimpiga ngumi kali.
Nani?
Ndio.
Anthony Ngannou.
No, sio Ngannou, kuna boxer mmoja hivi.
Ndio.
Alimpiga ngumi kali Joshua. Baadaye akasema ngoja nikamalize, akaenda kumalizwa yeye. Kwa hiyo yeah, wakati mwingine
Mwisho wa raundi ya 4 imemalizika.
kwenye kwenda kumaliza inabidi uwe makini sana.
Uwe makini hilo pambano.
Mwisho wa raundi,
Kwa hiyo nafikiri ni maelekezo ya mwalimu wake na anachotakiwa ni kuweza kucheza na maelekezo ya mwalimu, unless anaweza akapoteza pambano.
Na hata tukiangalia
Sasa labda nikuongezee hapo kwenye maelekezo.
Yeah.
Wakati mwingine tunakuwa na game plan na walimu sawa gym.
Ndio.
Lakini inapotokea kwamba sasa game plan haijaenda kufanya kazi, boxer unatakiwa uwe unajiongeza.
unajiongeza.
Uwezo wako binafsi, yeah.
Yeah, kwa sababu ndo zinakuja zile shida zako kwamba da, mimi nina shida hii game inabidi nifanye hivi nishinde.
Lakini tukiangalia
Game plan zimefail, lakini sio kweli.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo
tumezungumzia kuhusiana na cut kwenye sasa hivi tunaona uso wa Salmin Hussein umeshapata cut kwenye jicho lake la kushoto kwa chini, lakini jicho la kulia kwa juu
yeah.
Na kwenye lips.
na kwenye lips.
Yeah.
Hii haiwezi ikasababisha akapoteza labda ule uvumilivu na kuhakikisha na kusababisha akapoteza ili pambano.
Hapo sasa ni kwamba awe makini, aendelee ajilinde sasa hivi, yani ile asiruhusu fight, yani asiruhusu kupigana sana. Yani mimi ningependa kuona Salmini anajilinda zaidi na kuscore, kwa sababu nimemshuhudia baadhi ya sparring zake ana uwezo huo wa kubox, kwa maana kupiga huku anatembea huku anajilinda.
Yeah. Of course. Anafanya movement nzuri.
Haya, kwa hiyo natarajia au ningependa kuona kona ya Salmini inamuelekeza kitu kama hicho kwenye fight, sababu tayari ana kati. Yeah.
Anachokifanya Ally ni kuweza kutumia uwezo wake na uzoefu wake.
Equip Africa Institute, the TVET arm of Mount Kenya University.
Lengo anaitafuta ili aweze kumaliza pambano mapema.
mwisho wa raundi ya 5 imemalizika.
Anaona kabisa kuna energy imepungua kutoka kwa Salmini Hussein, na kama hawajamkumbusha mara kwa mara
Hii ni Mafia Boxing Promotion, leo tuko hapa kwa ajili ya kuisimika rasmi knockout ya mama season.
Anampiga huku ana box kwa sababu tayari ameshakuwa na cutting.
yeah, na kati ya Ally ni kubwa sana ukilinganisha na kati ya Salmini, kwa sababu angalia namna ambavyo anatumia nguvu.
Yeah.
Kila mmoja anahitaji kuweza kumaliza. Utulivu umekosekana, lakini pia akili pia bado haijatulia, kwa sababu kama tutakumbuka pale wakati raundi hii inaanza tuliambiwa ni raundi ya mwisho.
Nice fight.
Sasa huenda ikawa imewapa pressure kubwa ya kuwa huenda mimi nikimaliza katika hizi raundi nisishinde kutokana na sija score, kila mmoja akiwa anajiprevent kwa upande wake.
Oh, kumbe hii ni round ya 6 hii eh?
Hii raundi ya sita.
Yeah, yes, inaweza ikawa ya mwisho.
Raundi ya sita.
Yeah, inaweza
Yeah.
Na
ikawa ya mwisho. Kwa hapo kila mtu sasa ajiamini na matokeo yake, yani hapo kwamba bado sijiamini, kwa hiyo ngoja nipigane ili ni score na hii nijiongezee kwenye kile kitabu changu. Kama naongoza basi niongeze, kama naongoza basi hii iende kwa miongoni mwa round ambazo nitakuwa nimeziongoza.
Ally Mkojani anatumia zaidi kushika kama namna yake ya kuweza kumfanya Salmin Hussein aweze kupoteza ile momentum aliyokuwa nayo.
Yeah.
Hii ni nzuri kiasi gani ukiwa bondia kutafuta namna ya kuweza kumdhoofisha mpinzani wako?
Kushika nayo ipo kwenye technique za ngumi unafundishwa pia kushika. Yeah, sometimes ukiona labda mpinzani amekupiga ngumi kali, amekuelemea, unaruhusiwa kushika.
Mwisho wa mpambano, na baada ya hapo tusubiri majibu kutoka kwa
Kikiwa